Ndo narudi sasa.
Eh, ndo narudi.
Mama jambo lakini.
Yuko poa.
Maana kwenu pakiwa karibu ni kila saa saa unaenda.
Kwa hiyo hutaki mimi nikamsalimie mamangu?
Sio kwamba sitaki kumuona mama yako, kwa sababu mama yako ni mama yangu, lakini sio kila saa saa unaenda nyumbani sasa.
Haya bwana, haya wapi sasa hivi?
Naenda kulamba kahawa kidogo.
Kama kawaida yako.
Eh. Si ndio kile vichangu sasa nifanyeje?
Haya sawa, wewe kalambe hiyo kahawa yako, lakini nakuomba chonde chonde, sio kalamba na mengine.
Wewe si upo ni vingine vitu gani?
Wewe jiangalie. Haya. Sawa basi, haina shida, basi usisahau udongo.
Hapana, mimi nakuletea sukari guru kabisa, sio udongo tena.
Sitaki sukari guru mimi bana, mimi nataka udongo, hapo utanikero juu.
Ah, sawa,
Oh, unaona wewe? Haya sawa.
Vipi shoga yangu?
Safi eh? Umenifanyia surprise mwenyewe.
Kuna kazi nimesema na nitaifanya, lakini nikasema acha ikae kwanza hapa, nikamuone shoga yangu, nijue anaendeleaje, alafu ndo nirudi nikapambane na hiyo kazi yangu.
Una tabia mbaya wewe. Mimi nikajua labda ni nani anagonga geti. Lakini hey, karibu.
Na nilisema na kufanyia surprise.
Nimefurahi pia kukuona.
Shoga yangu. Shoga yako yupo?
Anatulia sasa. Aya. Ah, kiguna njia shoga yangu.
Hayupo.
Kiguna njia, si wa kukaa jikoni, si wa kufanya chochote.
Sasa mbona mume wako kayakanyaga hayo?
Hajapewa masharti na hisi labda alikotoka huko kwa wazazi wake.
Ah, we nitoe tu kwa sababu kuna kazi ambayo nimeipaki pembeni. Nikasema nikishika sitokuja kukuona.
Ah, bwana ngoja nikutoe.
Nijua utasema ah, najua saa hii ni muda wa kumpikia mzee.
Wewe, mmeshampikia muda hapa namsubiri tu aje.
Wacha we.
Shogangu. Unamwona wale pita hapa?
Ndiyo, nimemwona.
Ndio mke mwenzangu?
Eh?
Mbona shangaa vikubwa hivyo?
Huyu ndio mke mwenzako. Huyo mume wako kakuangusha vikubwa. Huyu ndio kakuleta hapo ndani.
Eh, ndio mke mwenzangu.
Wewe unamuona yuko sawa?
Ndio nafsi yake imedondokea hapo. Sasa mimi nitafanyaje?
Ah, kweli imedondokea.
Eh, shoga yangu unaga dogo wewe.
Hivi mume wako ameshindwa kukutafutia TV, ameona akuletee TV hiyo.
Hebu twende basi.
Haya. Nimechoka mimi. Shoga. Mimi nimezeeka lakini.
Shoga yangu siku hizi umenihama saluni. Unasikia wapi?
Umeshaanza kunichamba. Hivi hizi nywele ukiziangalia hizi unavyozishikashika hapo zimesukwa kwa muda gani?
Shoga yangu, naona mambo yako sasa hivi sio yale tena.
Mwenzio mimi nimeingia kwenye ndoa na ndio maana unaona niko busy, niko yani usionekane kwa sababu niko busy na ndoa yangu.
Umeingia kwenye ndoa?
Ah. Sasa mbona kama umeshangaa sana? Eh, nimeingia kwenye ndoa.
Wewe ndio unaweza wewe.
Mimi mwenzio nimeolewa, niko kwenye ndoa yangu sasa hivi, niko na mume wangu.
Kwa ninavyokujua, yaani wewe kuingia kwenye ndoa kwa kweli ni mtihani sana. Huyu mwanaume ajipange.
Hakuna nitakachomwambia yule baba akafurukuta. Na ana familia na watoto wake wakubwa tu. Baba mtu mzima mzee.
Ndio napokupenda wewe, ndio maana nimetoka kule nyumbani kwangu kwa ajili ya hili jambo langu. Ni hivi, mimi nimeolewa mama. Ila sasa nimeolewa ukewenza.
Unamaanisha umemuonea huruma ukaamua tu acha nikaishi nalo sasa, si ndio?
Mimi hata mimi huruma yangu nilichomuonea. Ule mke mwenzangu mama wangu hazai. Ule dada hazai. Kwa hiyo ule kaka alikuja kunifuata kwa ajili nahisi kwa ajili ya mtoto. Sasa na mimi ndugu yangu nilikuwa nishachoka na yale maisha, nikasema ya nini? Ngoja tu niende.
Ehe. Hapo nimekuelewa sasa. Sasa hapo kama ni hivyo kweli shoga yangu umepata. Na hayo basi yana maisha, sio unaenda kujishikiza kwa mwanaume ambaye hana chochote. Hakikisha ana chochote. Na hakikisha unapambana ni namna gani, ni jinsi gani utamuoa yule ukae wewe. Sio unaenda tu umekaa unasema eti nimeonea huruma au nimeishi naye.
Na ndio maana nimetoka kule mkuku mkuku mpaka hapa kwa ajili ya hilo jambo sasa.
Sasa sikiza. Nisikupe shida hilo. Si ndio eh? Mimi yaani vitu vingine nitamani kukwambia lakini najuaga friji lako haligandishi. Yaani mimi unamwona yule baba ambaye niko naye sijampata hivi hivi. Kuna mahali nimeenda. Yuko kule ndani kwangu unavyoona hivi. Tunavyoishi hivi mimi niko naye kila mahali, akigeuka hivi leo analala hapa kwangu, anaondoka sisi siku ngapi, anaishi wiki mwenzi anakaa kwangu. Mimi nimeenda nimepewa kitu fulani kule kwa huyo mtaalamu yuko ndani, nikigusa lile lidude hivi nikalifanya hivi namyumbisha akili kule, anakaa hii, anakuja spidi njunju, Milo nalala hapa siondoki, naambia poa. Anakaa siku zake 3 4, hata ofisi yake haikumbuki.
Wewe Juju wewe
ni mtu ana kampuni wazi, anaiweka pembeni ni anafanya kazi kwa simu pale ndani hivi, anaangalia wafanyakazi kwenye nini, kwenye simu, anaambia ehe, kitu gani mmeuza, sijui vitu hivi vinatoka, sijui nini hichi hichi. Akili ni nywele, kila mtu ana zake, mimi na hizi za kwangu hizi hizi Ninafanya hivi,
naziona.